Mungu wetu mkuu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mioyo yetu imejaa shukrani nyingi mbele za uso wako kwa matendo yako makuu unayotenda kwetu kila inapoitwa leo. Baba zetu walikula mana jangwani wakafa, lakini leo hii lipo neno la uzima linalotupa uhai. E Bwana Baba, pokea dhabihu za midomo yetu na shukurani zetu ambazo tunazileta mbele ya uso wako kwa matendo yako makubwa unayoyatenda kwenye maisha yetu. Hakuna Mungu kama wewe, Mungu unayeshika maagano na rehema na watumishi wako vizazi na vizazi. Umeendelea kuonyesha uaminifu wako katikati ya maisha yetu kwa namna isiyo ya kawaida. E Bwana, umekuwa mlinzi kwetu, umekuwa msaidizi wetu, umekuwa kiongozi wa maisha yetu. Mungu, tumeuona mkono wako kwa namna isiyo ya kawaida, na hata sasa tunaendelea kunyenyekea mbele ya uso wako asubuhi na mchana wa leo. Mungu wa mbingu na nchi, tunapokwenda saa hii kusikiliza neno lako la uzima lililo hai kutoka kwa mtumishi wako, aliweka mikononi mwako neno lako e Bwana, likatimize makusudi yako uliokusudia kwenye maisha yetu. Mungu, twende wapi tujifiche na we uso wako? Jicho lako liko kila mahali likimtazama mtu mwema na mtu mbaya. Bwana, tunanyenyekea kwako Mungu, unatujua tulivyo, kwa sababu sisi ni kazi ya mikono yako. Baba, tunaenda kunyamaza kimya saa hii mbele yako Mungu, ili kusikia mausia yako na maelekezo yako, kwa sababu wewe mwenyewe umesema katika Zaburi ya 32 mstari wa 8 ya kwamba wewe ndiwe Mungu utufundishaye na kutuongoza katika njia tutakayoendea. Bwana wa majeshi, jicho lako likitutazama. Asante kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu wako iliyo katikati yetu saa hii, itatupa neema ya kuelewa mafundisho neno lako Mungu yanayokuja mchana wa leo. Piga makofi kwa Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, anayestahili heshima na utukufu na enzi na mamlaka na kushinda. Amen. Amen. Mungu awabariki.
Bado naendelea na ujumbe ule ule kuhusu uwepo wa Bwana. Ajenda yetu bado iko pale pale kuhusu uwepo wa Bwana. Kama kanisa, kama Mkristo, nahitaji sana uwepo wa Bwana. Hiyo ndio ajenda yetu kuu ya kuhitaji uwepo wa Bwana. Lakini tutasoma mstari katika Samueli wa kwanza ile sura ya 13. Naomba mtu mmoja aweze kutusomea mstari wa 14. Ujumbe wetu, tunahitaji uwepo wa Bwana katika maisha yetu, au ni muhimu kuwa na uwepo wa Bwana katika maisha yetu. Umuhimu wa kuwa na uwepo wa Bwana katika maisha yetu. Bado tuko pale pale kwenye ajenda ya uwepo wa Bwana. Ni muhimu kuwa na uwepo wa Bwana katika maisha yetu. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 13 mstari wa 14.
Samueli wa kwanza sura ya 13 mstari wa 14, Biblia inasema, lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana amejitafutia mtu ampendezaye moyo wake, naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukulishika neno lile Bwana alilokuamuru.
Asante sana. Mistari ambayo tumesoma inaonyesha Samueli anamwambia mtu mmoja anaitwa Sauli, baada ya kufanya mambo fulani ndiye anaambiwa, lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana amejitafutia mtu aupendezae moyo wake, naye Bwana ameamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukulishika neno lile Bwana alilokuamuru. Anamwambia Bwana amejitafutia mtu aupendezae moyo wake. Kwa hiyo yule mtu ambaye ametafutwa na Bwana anayeupendeza moyo wa Mungu yuko hapa. Kuna wengine hawapo hapa. Nasema yule mtu ambaye Mungu amejitafutia anayeupendeza moyo wake yuko hapa. Na yule mtu ni nani? Aha, sawa kabisa.
Yule mtu ni mimi. Naona Mungu anasema nimejitafutia mtu atakayeupendeza nini? Moyo wake. Na yule mtu yuko hapa asubuhi ya leo. Alafu yule mtu sasa sio mwingine, ni nani? Ni mimi. Nataka ukae hapo ili usikie vizuri na mimi nisikie vizuri. Anasema nimejitafutia mtu atakayeupendeza moyo wangu. Wakati huo huyo mtu hajawa mfalme bado, lakini Mungu anasema nimejitafutia mtu atakayeupendeza moyo wangu. Wale mnaosoma Biblia, hata ukiondoka hapo utakwenda kusoma huo mstari, utarudia, utarudia, utashangaa sana, na utashangaa pamoja na mimi asubuhi ya leo, lakini utakuwa umebarikiwa sana. Lakini ajenda ni hii, umuhimu wa kuwa na uwepo wa Bwana katika maisha yetu. Mungu anasema nimejitafutia mtu atakayeupendeza moyo wangu. Anamwambia Samueli, anamwambia Sauli baada ya Sauli kukosea, Mungu anamwambia Samueli, sasa nimejitafutia mtu atakayeupendeza nini? Moyo wangu. Na yule mtu sasa ni nani? Hawataki wale watu jamani. Yule mtu ni nani jamani? Ni mimi. Yaani yule mtu ni wewe. Yaani kuwepo hapa, kuwa katika maisha ya kiroho, wewe Mungu alikutafuta kwa sababu alijua wewe ndiye mtu utakayeupendeza nini? Moyo wake. Maana anasema sio ninyi mlionichagua mimi, bali mimi niliwachagua ninyi. Kuna mtu alijichagua mwenyewe hapa jamani? Alitupenda tungali wenye nini? Wenye dhambi. Kwa hiyo Mungu yeye mwenyewe kwa pendo lake, kwa kusudi lake akatuchagua. Kwa hiyo wewe unatakiwa ujijue, uwe na uhakika kwamba yule mtu anayeupendeza moyo wa Mungu sio mwingine, ni nani? Ni mimi. Na unajua hivi vitu vya kiroho hivi ukiwa unavijulia julia kidogo kidogo vile vikanuni vyake, vinakusaidia wewe kuendelea vizuri katika maisha yako ya kiroho. Kwamba kumbe mimi ni mtu yule ambaye Mungu ameona na upendeza moyo wangu. Nisikilize, hata mtu mwingine yoyote akikwambia wewe hufai, wewe una haja ya kusumbuka. Unasumbuka na nini? Kwa sababu aliyekuchagua sio yeye, aliyekuchagua ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Na anasema nimejiona, nimejitafutia mtu atakayeupendeza nini? Moyo wako. Kwa hiyo mimi huwa nakuwa na ujasiri huo kwamba kumbe mimi Mungu alinichagua, Mungu amejitafuta, amejitafuta akanipata, mimi nimepatikana, niko mikononi mwa Mungu. Mimi naupendeza moyo wa Mungu. Mambo mengine sikia, nachojua Mungu amenitafuta, amenipata mimi ninayependeza nini? Kwisha. Mwambie jirani yako, mbona unakuaga na wasiwasi na mashaka bwana? Ha? Mwambie tena jirani yako, mbona hujiamini? Ha? Ukishajua Mungu amekuchagua unaupendeza moyo wake, unakuwa na ujasiri wote. Yaani unakuwa na ujasiri wote. Hakuna mtu anaweza kukusumbua. Kwa sababu kwanza Mungu amejitafutia mtu akanipata. Na aliponipata mimi naupendeza nini? Moyo wake. Sasa naupendezaje moyo wake tutaangalia hapo mbele. Lakini Mungu amenitafuta mimi ninaupendeza nini? Moyo wake. Kwa yule mtu ni wewe. Ajenda yetu hapa ni mambo ya uwepo wa Bwana. Lakini yule mtu ni wewe. Nataka ukitoka hapa uwe unaelewa hivi vitu unavyozungumza. Uwe unaelewa hivi vitu unavyojifunza. Usiwe tena mtoto mchanga mchanga, unapanda viwango vyako. Level yako inatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Bwana Yesu apewe sifa. Nisomee katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 33 mstari wa 15. Ngoja tusome vistari vidogo vidogo alafu tuangalie. Nataka nijitahidi. Sawa. Kasaka amekimbia lakini nitajitahidi. Kutoka sura ya 33 mstari wa 15. Usome tu mstari wa 15, na wewe ni mwalimu tena wa sekondari, unafundisha wanafunzi wa sekondari, utatusomea kisekondari kabisa. 15, 35 mstari wa 33 mstari wa 15.
Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa.
Naye akamwambia. Kwenye Biblia ya Kiingereza imeandikwa if your presence does not go with us, don't take us from here. Anazungumzia presence. Presence ni uwepo, sio uso kama uso. Kwa hiyo anazungumzia uwepo. Uwepo wako usipokwenda pamoja nami. Sasa hii ya Kiswahili inasema vizuri uso. Sasa unaweza kufikiri labda tu ni uso wa Mungu tu unaniangalia. Maana kuna mahali panasema macho ya Mungu yanatembea huko na huko. No, inazungumzia habari ya uwepo, presence. Yaani Mungu kuwepo, uwepo wake.
Hebu rudia tena.
Pia Kutoka sura ya 33 mstari wa 15 Biblia inasema, naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa.
Hebu endelea.
Mstari wa 16, kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako mimi na watu wako?
Aha.
Sio kwa sababu utakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi.
Asante sana. Uso wako usipokwenda pamoja nasi, uwepo wako usipokwenda pamoja nasi. Hiyo ni sentensi nzito sana. Musa anamwambia Mungu, kama uwepo wako hautakwenda pamoja na sisi, kutoka hapa tulipo usituchukue. Yaani hatukubali kutembea bila uwepo wako. Ndio ajenda yetu iko hapo. Aha. Yaani bila uwepo wako sisi hapa hatufanyi nini? Si unaona huyo ni mtu amejitambua kwamba Mungu amemchagua. Si mnakumbuka jamani Musa alichaguliwa? Halo? Si mnakumbuka eh? Kabla ya kuzaliwa, akazaliwa, akatupwa kwenye kisafina, akaokotwa na mtoto wa nani? Wa Farao, akalelewa Misri. Alipokuwa mtu mzima akajitambua kwamba yeye sio mwana wa binti Farao. Akakataa kuitwa mwana wa binti nani? Binti Farao. Unajua huyo ni mtu amejitambua kwamba mimi hapa sio nafasi yangu. Yaani hii level niliyopo hapa sio level yangu. Hebu mgeukie jirani yako mwambie hiyo nafasi uliopo sio Mungu alitaka uwe. Mwambie bwana wewe hukutakiwa uwe hapo bwana. Mwambie baiskeli sio mbaya lakini hukutakiwa uwe na baiskeli mpaka leo. Nimeona hiyo kidogo inaweza ikakaa vizuri uweze kujua anachokizungumza ni kitu gani, si ndio eh? Yaani hiyo nafasi uliopo leo Mungu hakutaka uwe kwenye nafasi hiyo. Aha, afadhali kuna amina moja pale. Ukihubiri kule Kenya, amen zinakusaidia sana kuteremsha neema ya Mungu. Lakini hapa amen za kufinya. Unajua mimi nimetoka kwenye kongamano kubwa sana. Lakini hili nalo ni kubwa zaidi ya hilo pia. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie jirani yako ukupaswa uwe hivyo ulivyo leo. Mwambie baiskeli ni nzuri kabisa, lakini inatosha sasa, ukutakiwa ubakie kwenye baiskeli. Musa anamwambia Mungu, uwepo wako usipokwenda pamoja nasi usituchukue kutoka hapa. Yaani kutokea hapa kuendelea na safari hiyo mimi siko tayari. Kwa nini Musa anataka uwepo wa nani? Uwepo wa Bwana. Kwa sababu ajenda yetu ni uwepo wa nani? Ni uwepo wa Bwana. Hiyo ndio ajenda katika maisha yetu yote. Tuna ajenda yetu ni uwepo wa Bwana. Hata kanisani uwepo wa Bwana ukiwa umeondoka, unaona ibada zinakuwa haziendi sawa sawa, zinakuwa ngumu. Hata ukihubiri unasikia vigumu, hata ukipiga kinanda unasikia kigumu. Saa nyingine unasikia maiki zinakatika tu zenyewe. Sio kwamba kuna shoti kwenye maiki, ni uwepo wa Bwana haupo. Uwepo wa Bwana ukiwepo, hata maiki ikiwa imekatika inaunganishwa tu. Kuna watu hapa hawapo hapa. Kuna watu hapa hawajarudi. Rudi hapa tuwe pamoja jamani. Mungu wetu apewe sifa. Uwepo wa Bwana unafanya vitu vinakuwa laini, vinakuwa havina ugumu, yani vinaenda. Musa anasema uwepo wako usipokwenda pamoja nasi usituchukue kutoka hapa. Kwanza watu watatofautishaje kati ya sisi na watu wengine? Ni pale wewe Mungu unapotembea pamoja na nani? Pamoja na sisi. Yaani unatembea na uwepo wa Bwana, unaishi na uwepo wa Bwana katika maisha yako, katika biashara zako, katika kazi zako, katika huduma unayoifanya, unakuwa na uwepo wa Bwana katika maisha yako. Mungu anakuwepo, Mungu anaonekana, Mungu anadhihirisha mambo katika maisha ya watu. Asubuhi ya leo wale watu wako hapa na yule mtu yuko hapa ambaye akitamani uwepo wa Bwana, lazima uwepo wa Bwana utafanya kazi katika maisha yake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nimesoma huu mstari nimeshangaa sana. Kwa nini nimeshangaa? Mungu anasema nimemuona mtu atakayeupendeza moyo wangu. Na huyo mtu ni Daudi, alikuwa hapa anatajwa. Na wakati Daudi anatajwa hapa bado hajakuwa mfalme wa taifa la Israeli. Hii ni sura ya 13. Sauli amefanya mambo fulani. Mungu anamwambia Samueli, kamwambie Sauli yale niliyomwagiza afanye hakufanya. Nilimwagiza akawaue Waamaleki wote, maana mimi nilikuwa na ajenda na Waamaleki. Unajua Mungu aliapa Katika Kutoka sura ya 15, 14, mstari wa 8 mpaka wa 14, Mungu aliapa akasema, nitaufuta ukumbusho wa Waamaleki, hawatakuwepo duniani. Na kwa taarifa yako nikwambie, kabila la Waamaleki halipo duniani. Mungu alihakikisha hilo kabila amefanya nini? Amelifuta. Sasa akamwambia Mfalme Sauli, nenda ukawaue Waamaleki pamoja na ng'ombe zao, pamoja na mali zao wote, wanaume, watoto wadogo, angamiza, maana mimi Mungu niliapa. Unaona? Sasa Sauli hakujua hicho kitu, hakujua kama kuna mpango wa Mungu. Baadaye Biblia inasema Sauli akaenda akawaua wale, akamwacha mfalme Agagi akiwa hai pamoja na kondoo na ng'ombe, akavichukua ili aje amtolee Bwana sadaka. Mungu hakufurahishwa na jambo hilo. Mungu hakufurahishwa na jambo hilo. Nimekuwa nikifundisha kitabu cha Esther, ninyi mnafahamu. Hata yule Mordekai alipokuwa amekataa kusujudu kwa Haman, alijua Haman ni Mwagagi, anatoka katika ukoo wa Amaleki. Kwa hiyo alijua huyu siwezi kumuinamia na kumsujudia, kwanza ana kisasi na Mungu. Kwa hiyo namsujudiaje mtu mwenye kisasi na Mungu? Unajua wewe kwa sababu hujajitambua, ndio maana hata unakuwa na wasiwasi pale ofisini kwako. Ukimwona bosi unatetemeka, unafikiri atakufukuzwa. Hukuwekwa pale na bosi, aliyekuweka pale ni Mungu aishie na kutawala. Kwa hiyo unatakiwa ujitambue, ili kabla bosi hajakufukuza awe amekutana na Mungu wako. Afadhali hapa kuna Mkenya mmoja amesema amen ya nguvu. Afadhali. Afadhali kabisa. Una wasiwasi wa nini na kama Mungu amekuweka? Utakiwa uwe na wasiwasi. Ha? Mpendwa mmoja alikuwa anafanya kazi kwenye mashirika ya UN wakati huo kule Kisaka, Shinyanga. Alafu bosi wake akamwambia, wewe nitakufukuza kwa sababu kuna vitu nataka kwako hutaki. Na yule mfanyakazi akamwambia, hapana bosi, mimi siwezi kufanya vitu kama hivyo. Akasema, hujui mimi nimekuweka? Akamwambia, wewe hukuniweka hapa, aliyeniweka ni Mungu, ila kwenye ajira wewe ndio bosi wangu, lakini aliyeniweka hapa ni nani? Ai, ai, ai. Bosi akamwambia, wewe kama kesho utakuwepo hapa, mimi sio bosi katika hii ofisi. Kesho yake wakaondoka, yule wala hakuwa na wasiwasi. Asubuhi akaingia kwenye uwepo wa Bwana, akaunganisha waya. Unajua kuna mitandao ya mbinguni, si unafahamu eh? Akaunganisha mitandao ya mbinguni ikatiki. Kesho yake anakuja ofisini na bosi yule yuko pale. Kabla hawajaendelea, kuna Land Rover, Land Cruiser imepaki hapo ofisini kwao. Wakati Land Cruiser imepaki pale, mabosi wanatelemka, wanatoa barua, na yule bosi mwenyewe aliyekuwa anamfukuza yule mfanyakazi akawa amechelewa. Kwa yule muhusika akachukua ile barua, kaambiwa akija bosi wako mpatie hii barua, mwambie imetoka makao makuu. Wakaondoka. Bosi anakuja na hasira, aandike barua ya kumfukuza kazi huyu mfanyakazi. Lakini yule mfanyakazi akamwambia bosi, kuna barua hapa imetoka makao makuu. Akamwambia usinicheleweshe, ngoja nikupe barua yako kwanza kabla ya makao, lakini ngoja nisome hiyo ya makao makuu. Anaisoma barua ya makao makuu, imeandikwa hivi: kutoka makao makuu, kuanzia leo tarehe hii, unaposoma barua hii unahitajika uripoti makao makuu kwa mambo yanayokuhusu, na ofisi umkabidhi huyo sasa yule yule. Hivi unamtumikia Mungu wa namna gani? Mgeukie jirani yako mwambie, wewe Mungu unayemtumikia ni Mungu wa namna gani wewe? Yule yule boss kumaliza kusoma ile hii ni ya makao makuu, anasema mimi nimepewa na watu, si umeisoma bosi? Wewe ndio umeisoma, unajua ni ya makao makuu au ni ya wapi? Anajua fitina tu. Wewe si unajitiaga unaombaomba Mungu wako, kwa hiyo Mungu wako ndio amenitoa. Yule hakujua kinachoendelea, maana hajamwambia. Haya basi baki kwenye hiyo ofisi utawale uone. Akamtupia ile barua, jamaa akatoka akaendelea. Yule kusoma inamwambia yeye ndio anachukua nafasi. Unafikiri alibabaika tena? Alichukua nafasi yake akakaa pale pale. Uwepo wa Bwana, uwepo wa Mungu ni ajenda muhimu kwa maisha yetu. Nasema uwepo wa Mungu ni ajenda muhimu kwa maisha yako, kwa sababu uwepo wa Mungu utakusaidia kupita katika kila hatua. Haleluya. Mungu wetu apewe sifa. Mungu anasema nimemuona mtu atakayeupendeza nini? Moyo wangu. Yule mtu ni nani jamani? Yule mtu ni nani jamani? Ni mimi. Yes. Mungu amekuona wewe. Mungu akikuona wewe haangalii vile ulivyo mweupe kama mimi, mweusi kama mimi, samahani, nijalie mimi mweupe. Mweusi kama mimi. Mungu haangalii cha weusi. Mungu anaangalia mtu wake ambaye ni wewe amekuchagua. Musa anasemaje? Uwepo wako usipokuwa pamoja nasi usitutoe kutoka hapa. Sasa ngoja tuende taratibu kwa sababu ya muda, tuangalie mambo ambayo mimi yalinishangaza na wewe nataka yakushangaze, sio ya kukushangaze lakini ya kuinue.
Hatua nyingine mbele zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Nyinyi mmekosa mahali pa kukaa kule au mna mambo mnafanya? Mna mambo mnafanya? Ah, mna vibebi, sawa. Maana bado nafasi zipo. Ukimsoma Daudi na hii statement tunaoisoma hapa vinapishana. Mungu anasemaje? Amemuona mtu atakayeupendeza moyo wake. Nisikilize. Mtu huyo mimi nikimwangalia ninashangaa. Ninashangaa. Kwa sababu Daudi kuna wakati alikula mikate ya waonyeshwayo ambayo sio halali kula watu wengine isipokuwa kwa makuhani. Yaani alikuwa amezidiwa, alafu akaenda madhabahuni akachukua mikate akafanya nini? Akala. Sasa Mungu anasemaje mtu huyo atakayeupendeza nini? Moyo wake. Huyo anaupendezaje moyo wa Mungu? Au Mungu alikuwa ame? Mungu anasemaje juu ya mtu kama huyu? Mmesoma kwenye Biblia. Mtasoma kwa wakati wenu katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 11, wakati wafalme wanakwenda vitani. Daudi hakwenda vitani, maandiko yanasema namna hiyo. Na akawa amebaki kwenye jumba lake la kifalme. Biblia ndivyo inavyosema. Anasema akiwa kwenye jumba lake la kifalme, alipotazama kwa chini akamuona mke wa askari wake, mke wa Uria. Alipomwona yule mke wa askari wake, Biblia inasema Daudi akamtamani yule mwanamke, halafu akamuita nyumbani kwake. Mnajua kilichoendelea. Na kilichoendelea baadaye, yule mwanamke akamwambia mfalme, mimi ni mjamzito. Na aliposema ni mjamzito, Daudi akaona hii kitu sasa italeta makelele. Kwa sababu italeta makelele, ngoja nitelemshe, nifunike mambo yasifanye nini? Yasijulikane. Kwa kifupi akamuita yule mume kutoka vitani, yule mwanamume aliyekuwa vitani anaitwa Uria, akamwambia bwana, njoo vitani haraka sana. Toka vitani njoo. Na unajua ukiitwa na mfalme wewe uko vitani kwenye kambi ya jeshi, alafu umeitwa na kiongozi, si inakaa vizuri jamani? Ninazungumza na watu hapa jamani. Au ndio mmeshaingia kwenye uwepo, lakini sio hivyo. Siamini sana kama ndivyo. Lakini mnaanza kusogea sogea, si ndio? Unaonaje unaitwa sasa kwenye kambi ya vita, askari akaja. Nisikilize, alipofika ikulu mfalme akamwambia, wewe bwana nenda nyumbani kwako ukapumzike, alafu kesho tutakuwa tuna mazungumzo mimi na wewe. Kasome katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 11 utakuta hizo habari. Yule jamaa akasema sawa. Alafu yule jamaa akajiambia moyoni mwake, mimi ninachokifahamu sio yeye, Mungu alikuwa ameingilia kati. Si ni kweli? Akasema nawezaje kwenda nyumbani kwangu nikafurahi na mke wangu wakati sanduku la Bwana na jeshi la Israeli liko kwenye mapigano kule, siendi. Akabaki pale pale ikulu. Asubuhi mfalme akajua, unajua plani ya mfalme ilikuwa ni nini? Mimba ilikuwa na mwezi mmoja. Kwa hiyo alijua huyu jamaa akienda nyumbani kwa vyovyote atafurahi na mke wake, kwa lile swala la mimba litakuwa limefanya nini? Limejifuta. Ndio plani ya mfalme. Jamaa kwenda. Asubuhi anaamka, anauliza, vipi bwana? Anasema mzee, hapana, sio rahisi sana mimi kwenda nyumbani wakati jeshi la Israeli liko kule, hiyo haikai sawa sawa. Mfalme akaona hii sasa itakuwa sio nzuri. Vijana wasiookoka wanasemaga itakuwa so. Na waliookoka pia wengine wanasemaga hivi. Kama uko hapa ushindwe na ulegee katika jina la kwangu. Jina la kwangu sio jina la Yesu, sijatumia jina la Yesu hapo. Ai, ai, ai. Haleluya. Aha. Mfalme akaona sasa inafanyaje? Huyu jamaa lazima atakwenda. Biblia inasema akampa vinywaji. Jamaa akanywa mvinyo akalewa. Unajua hiyo inaamsha kidogo msisimko. Coca-Cola inaleta msisimko. Sasa haikuwa Coca-Cola, ilikuwa ni vinywaji vya kulevya. Jamaa hakupata msisimko, au kama alipata msisimko lakini hakufanya nini? Mpo hapa jamani au nazungumza peke yangu? Hakufanya nini? Tuhubiri pamoja. Si mimi nimesimama, ninyi mmekaa. Bosi ni nani hapa? Nyinyi si ndio mabosi wangu jamani? Si ndio ukweli wenyewe? Sasa hata kusema jamani. Alifanya nini? Yule jamaa hakwenda. Kulipokucha Daudi anamuona, vipi bwana? Akasema, yaani unajifanya una uchungu sana. Hiyo haijaandikwa, hiyo ni ya kwangu. Kwenye ule muktadha inaonekana namna hiyo kwamba Yesu unajifanya una uchungu sana. Akamwambia askari wake mmoja anaitwa Abneri, akamwambia chukua huyu jamaa, mkienda jeshini ukiona maadui wanakaribia mchomekezee. Alafu akapigwa huko atakufa, biashara inafanya nini? Itaisha. Hayo ndio Daudi alifanya, mtu anayeupendeza moyo wa nani? Pananoga hapo Si unaona Ndio maana utamu wa Biblia huko hivyo. Huna haja ya kutafuta makorokoro mengine. Hii kitu inatosha, ni sega la asali.
Ukiona mhubiri anatoka hapa anaanza kuelezea vitu vingine, sijui nilitoka hapa nikafika sijui wapi, Mwakidila, alafu pale Mwakidila nikakutana na haisi, ile haisi ikaharibika tukakemea, alafu tukaingia tukatoka tukaenda Pongwe. Unachafua madhabahu. Preach the word, speak, sema neno la Bwana. Unanisikiliza? Ina matoshelevu ya kutosha. Haina maana usitoe shuhuda, sina maana hivyo. Haina maana usitoe mifano, lakini usieleze vitu vingine vingi. Tena hasa sisi wahubiri, na mke mzuri sana kupita wote, watu wanakuangalia, huyu mhubiri amechanganyikiwa nini? Madhabahuni ndio pa kueleza wewe una mke mzuri kupita wote. Mtu mzuri kwako. Nimewawaza eh? Mke ni mzuri wa kwako, si ndio? Kwa hiyo una sababu ya kuja madhabahuni hapa na kuelezea. Tena saa nyingine hawa mama anaweza kuambia, wewe ungekaa kimya tu hivyo unavyonifanyia hapo na kusema madhabahuni. Jamaa akafanya nini? Akauawa. Alipouawa Daudi akatoka akasema, jamani, walipoenda kwenye msiba sasa wa mjane, si ameshaitwa mjane? Daudi akasema kwa sababu askari wetu alifia vitani, hii imenisikitisha sana. Hiyo haijaandikwa, lakini tunajaribu kuona ile context iliyoko. Hivi ndio vinatakiwa. Ukisoma Biblia na wewe unajiongeza, unaangalia hapa palikuwa panazungumza nini, ndio unapata upana. Ndio pale unatakiwa unapiga magoti, unatafakari, unaomba, Mungu anakufunulia, unapata ujumbe, neema ya Bwana inakuwa pale. Sasa kwa sababu mjane amebaki peke yake, mimi mfalme naona kuanzia leo mjane anapata ofa ya kukaa ikulu, hata kaa mtaani. Jamani, hiyo silipendeza watu wote jamani, eh? Kwamba yani mfalme, tumepata mfalme ana huruma sana. Yani kumbe ana jambo lake. Lakini pointi yangu ni hii. Mungu anasema nimemuona mtu atakayeupendeza nini? Naomba niongeze spidi kidogo ili ikifika na nusu ndio nimesogea mahali. Sitakaa vizuri eh? Si sawa eh? Si sawa jamani? Ninaona mimi nashangaa Mungu anasema nimeona mtu atakayeupendeza moyo wangu. Kuna mambo mengi Daudi alifanya, sitaki kuyazungumza hapo. Unaona? Lakini kwa nini Mungu anasema nimeona mtu atakayeupendeza moyo wangu? Nimejiuliza maswali, na nilipokuwa ninaomba na nilipokuwa napata huu ujumbe, nilipokuwa naangalia agenda ya uwepo wa Bwana, ikawa inanifafanulia mambo mengi sana. Moja ya mambo hayo, Daudi bado alikuwa ni mfalme, pamoja na kwamba baadaye alitengeneza hayo mambo yakaisha. Daudi alikuwa ni mfalme wa taifa la Israeli. Ameendelea katika ufalme wake, mambo yamekaa vizuri. Unaona? Kabla ya hapo Daudi alipakwa upako, kama mnakumbuka Alipakwa mafuta ya upako na nani? Na Samueli. Walipoletwa watoto saba wa mfalme wa mzee Yese wakapita. Unaona Mungu anamwambiaje Yese? Anasema mimi siangalii kama mwanadamu anavyoangalia. Mwanadamu anaangalia personality, anaangalia utu wa nje, lakini Mungu pamoja na personality ya mtu huwa anaangalia moyo wake. Haleluya. Mungu anaangalia moyo wako, kwamba kwenye moyo wako kuna kitu gani, ni nini unachotaka kufanya, umefanya hichi kwa sababu gani, unafanya hili kwa kitu gani, unasukumwa na nini kufanya jambo la namna hii. Huwa Mungu anaangalia nini? Moyo. Unaona? Akasema hao wote wapite hawafai. Mzee anauliza una watoto wengine? Anasema hapana, sina watoto wengine, lakini kuna kabwana mdogo kako machungani. Akaambiwa hatutakaa hapa mpaka akaletwe. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 12, 13, 14 utakuta hizo habari. Ukianzia mstari wa 4 utakuta huo mlolongo wote unakwenda, lakini 13, 14 ndio unaeleza. Kajamaa kakaletwa, unajua kalikuwa kana perfume ya nini? Perfume ilikuwa ya mavi ya nini jamani? Ya mbuzi na ng'ombe na kondoo, ndio kananukia nukia perfume za namna hiyo, yani uchafu. Wengine nikisema perfume wanaenda mafuta yale mazuri. Sasa hizo ndio perfume ya kajamaa kanafika pale. Mungu nani Samueli anaambiwa na Mungu, huyo jamaa ndio huyo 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 jamaa anamiminiwa mafuta pa. Anakuwa na mafuta ya upako. Anakuwa na uwepo wa Bwana katika maisha yake. Ay, anatembea na upako wa Bwana. Sasa huyu bwana huyu baadaye akaja akaitwa akawa mfalme. Hizo kachakacha zote nilizosema zikatokea, lakini bado Mungu amesimama pale pale. Nimemuona mtu atakayeupendeza nini? Moyo wangu. Nimemuona. Kwa hiyo Mungu wewe alikuona hauko hapa kwa bahati mbaya.
Hata asubuhi ya leo usikii ujumbe huu kwa bahati mbaya. Mungu anataka kukusemesha na ananisemesha na mimi. Amemuona mtu, amekuona wewe utakayeupendeza nini? Moyo wake. Mtu asikuambie chochote. Wewe ni mtu yule ambaye unapendeza moyo wa Bwana. Nasema wewe ni yule mtu unayependeza moyo wa Bwana. Nasema wewe ni yule mtu unayependeza moyo wa Bwana. Sasa Mungu amekuona. Sasa ukija Samueli wa pili sura ya 6, mwalimu tusomee mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Kama naona Biblia fungua
Kitabu cha Samueli cha pili sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 10, Biblia inasema: Basi hilo sanduku la Bwana lilikuwako katika nchi ya Wafilisti muda wa miezi 7.
mstari wa kwanza mpaka wa 10.
Na Wafilisti wakawaita makuhani na waaguzi wakasema, tufanyeje?
Samueli wa pili sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Samueli wa pili
Biblia inasema, basi Daudi akakusanya tena wateule wote wa Israeli, watu 30,000. Akaondoka Daudi akaenda pamoja na watu wote waliokuwa naye mpaka Balaa wa Yuda, ili kupandisha kutoka huko sanduku la Mungu lililoitwa kwa jina, naam, jina la Bwana wa majeshi akaaye juu ya makerubi. Wakaliweka sanduku la Mungu juu ya gari jipya, wakalitoa katika nyumba ya Abinadabu iliyoko kilimani, nao Uza Ahio wana wa Abinadabu wakaliendesha lile gari jipya. Wakalitoa katika nyumba ya Abinadabu iliyoko kilimani pamoja na sanduku la Bwana, na huyo Ahio akatangulia mbele ya sanduku. Daudi na nyumba yote ya Israeli wakacheza mbele za Bwana kwa nguvu zao zote, kwa nyimbo na kwa vinubi na kwa vinanda na kwa matari na kwa kayamba na kwa matoazi. Hata walipofika kwa uga ya Nakoni, Uza akaunyosha mkono sanduku la Mungu lili. Narudia. Hata walipofika kwa uga ya Nakoni, Uza akalinyoshea mkono sanduku la Mungu akalikamata, kwa maana ng'ombe walikungua. Ndipo hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uza, naye Mungu akampiga huko kwa kosa lake, hata akafa pale penye sanduku la Mungu. Daudi akaona uchungu kwa kuwa Bwana amemfurikia Uza, akapaita mahali pale Peresi Uza hata leo.
11.
11. Sanduku la Bwana akalitia katika nyumba ya Obed Edom Mgiti muda wa miezi 3, naye Bwana akambarikia Obed Edomu na nyumba yake yote.
Asante sana. Nafahamu mnafahamu hii habari, si ndio eh? Mnafahamu hii habari? Mngenyosha mikono basi nione jamani. Mnafahamu hii habari? Kuna hapa kutoka kwa kamanda hapo. Nadhani hao hawafahamu hii habari. Si ni sawa? Eh? Nimesema tunyoshe mikono. Tunafahamu hii habari? Aha, sawa. Kumbe alikuwa hawajanielewa. Yaani hii habari iliyoko hapa tuliyoisoma, si tunaifahamu? Ehe, ili nisirudie sana, nielezee tu kwa mambo yalivyo. Nimesema Daudi ni mtu ambaye alikuwa ana kiu, ana hamu ya uwepo wa Bwana.
Sasa amekaa baadaye akiwa mfalme. Unajua haya mambo ya kiroho hata sisi sasa hivi wale ambao mnakumbuka mwanzoni na sasa maana sasa ajenda yetu ni uwepo wa Bwana ndani ya makanisa. Si mnafahamu eh? Wale wengine nadhani miaka 2000 kama uliokoka 2000 sio sana sana sana, labda kama umesikia hivi vituko vya siku hizi. Lakini kama una historia ya nyuma unaweza ukakubaliana na mimi jinsi ambavyo kanisa lilivyokuwa linatembea na uwepo wa Bwana. Sina maana sasa hivi umepotea kabisa ule uwepo wa Bwana, lakini kama ni kipimo tunachosema hakijafurika. Daudi anasema kikombe changu kimefanya nini? Kimefurika. Maana yake uwepo ambao Daudi alikuwa anazungumzia ulikuwa umepita kiwango fulani. Lakini sasa inaweza tukasema ni kiasi fulani tunaenda, lakini tuna mawimbi, mapigo ya Roho Mtakatifu, hamu ya kanisa. Napozungumzia kanisa sizungumzie FPCT, nazungumzia kanisa duniani sasa hivi au Tanzania. Makanisa yote yana ajenda ya uwepo wa Bwana kurudi kanisani, yaani uwepo wa Bwana wa kutosheleza. Si kama vile kama ambavyo sasa unakuta kuna mambo mengi yametokea ni kwa sababu hakuna uwepo wa nani? Uwepo wa Bwana, au uwepo wa Bwana umefanya nini? Umepungua. Unaona? Sasa kuna vitu vya ajabu ajabu vinafanya nini? Vinatokea. Vinatokea. Nilikuwa nawaambia ndugu fulani zamani zile tulikuwa tunaimba tu, tunaimba kwa makofi, tunahubiri kwa makofi tu. Tunapiga makofi. Mwamba Yesu. Mwamba, mwamba Yesu. Yaani wimbo haturudii mara tatu, mwenye pepo kama yuko katikati ya huo mkutano au hiyo ibada, pepo haziwezi zikakaa. Unaona amina zimegoma. Ni kama anasema mambo ya hadithi, si ndio? Lakini ndio hivyo, kwa sababu uwepo wa Bwana ulikuwa uko wa kutosha. Sina maana tunaimba nyimbo mbaya sasa hivi, tunaimba nyimbo zenye nzuri, lakini nakupa vile ilivyokuwa. Tunapiga tu makofi, tunaimba tu namna hii, mambo yanaenda tofauti. Kuna shuhuda nyingi za watu wa Mungu, na ninyi wengine mliozaliwa katika kanisa mnafahamu, au mna ndugu zenu mnafahamu. Unaishi nyumba ya kupanga, unakaa siku moja ya pili unaambiwa hapana, wewe hatukuhitaji ukae kwenye hii nyumba. Kwa sababu ulipofika pale ulianza kwa uwepo wa Bwana. Mungu, ninaiweka nyumba hii mikononi mwako, hiki chumba ninaomba utawala wa Kristo utawale mahali hapa. Usiku umenena kwa lugha zaidi ya masaa mawili, umevuruga mitandao yote, asubuhi hawaelewani pale, halafu anakuambia hapana, wewe tulikosea. Hiki chumba kuna mtoto wetu atarudi kesho kutwa anakuwa hapa. Hayo mambo yametokea mara kwa mara kwa sababu uwepo wa Bwana ulikuwa unatembea na watu wa Bwana. Anasema uwepo wa Bwana ulikuwa unatembea na watu wa Bwana. Masuala ya miujiza kufunguliwa ilikuwa ni kitu cha kawaida, sio lazima mtu aje kanisani. Majumbani tuko watu wanaomba na mtu anafunguliwa, na watu wanajua hii ni huduma, ni neema ya Bwana imetokea tu pale. Sasa tumekwenda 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 tumefika mahali fulani, ni kama tumepoteza poteza hivi. Ni kama tumepoteza poteza hivi. Sasa kwa sababu tumepoteza poteza, tuna haki ya kurudi, kwa sababu uwepo wa Bwana ni wa muhimu kwa kila Mkristo, kwa mtu binafsi, kwa kanisa zima. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Miaka 7 Wafilisti walikuwa na sanduku la Bwana. Kuna mahali walichanganya Waisraeli, sanduku la Bwana likachukuliwa. Baadaye wakalipeleka kwa mtu mmoja anaitwa Abinadab. Hiyo ni miaka 20 Daudi akitawala, hakuna sanduku la Bwana pale Yerusalemu. Kwa hiyo Daudi akaanza kufikiria, nisikilize, Daudi ni mfalme, maana yake mfalme ana mali zote. Unanielewa ninachokizungumza? Ana mali zote, ana cheo kikubwa, hana tatizo lolote. Lakini Daudi akagundua, pamoja na mali nilizonazo, pamoja na cheo nilichonacho, pamoja na nafasi nilionayo, kuna uwepo wa Bwana umepungua katika taifa la Israeli. Anasema uwepo wa Bwana umepungua katika taifa la nini? Akachukua watu 30,000 ili wakalichukue nini? Sanduku la Bwana. Maandiko yanasema wakaenda kulichukua kwa mtu mmoja anaitwa Abinadab. Wakalichukua lile sanduku la Bwana, na Daudi alikuwa amechukua katika ule msafara amechukua na ng'ombe, wametengeneza gari la ng'ombe litakaloweka lile sanduku la Bwana. Na ndani ya sanduku la Bwana kulikuwa kuna kopo la mana, kulikuwa kuna fimbo iliyochanua, na kulikuwa kuna yale mawe ya amri yalikuwa ndani ya sanduku la Bwana. Na hilo sanduku la Bwana lilikuwa linawakilisha uwepo wa Bwana. Yaani linapokuwepo lile sanduku la Bwana katika maisha ya watu, katikati yao uwepo wa Bwana unakuwa katikati ya watu hao. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Wakati wanarudi, Biblia inasema Daudi akacheza akacheza na watu wote. Wakati wanarudi, linaanza kukaribia matelemko ya nini? Ya Yerusalemu. Lakini bahati mbaya wale ng'ombe waliolibeba lile sanduku wakakungua. Yaani kwa lugha nyingine ni kwamba ng'ombe walikuwa wameteguka, wakataka kuliangusha nini? Lile sanduku. Mtu mmoja anaitwa Uza akaona hapana, hili ni sanduku la muhimu, ngoja nilishike lisije likafanya nini? Likaanguka. Alipoligusa, Biblia inasema akafurikishwa. Najaribu kuangalia hiyo lugha kufurikishwa, yani maana yake ni kama alizungushwa kama pia, alafu akatupwa chini akakauka kama amekaushwa na umeme. Walipojaribu kumtazama namna hii ni wajana. Daudi akasema kama ni hivi, sanduku hili halifiki nyumbani kwangu. Unanielewa eh? Akasema kama ndio hivi, sanduku halifanye nini? Halifiki kwangu. Akaamuru mtu mmoja anaitwa Edom Obedi, akamwambia bwana Edom Obedi, chukua hili sanduku. Yule Edom Obedi akafanya nini? Akalichukua lile sanduku. Daudi akaamua, mimi sasa basi, kama ni masuala ya uwepo wa Bwana, shughuli zenyewe ndio hizi basi. Unajua tunapozungumzia uwepo wa Bwana ni kuwa na Bwana. Ukishaona unakuwa na Bwana na uwepo wa Bwana unatembea katika maisha, wala huna Kiswahili gani kizuri? Huna mikwala. Si ndio eh? Eh? Unajua siku hizi tumeishiwa sana. Na sasa sababu nazungumza na mimi katika nafasi yangu. Tumeishiwa mpaka unakuta badala ya kuweka picha ya Yesu hapo nje, hata kama sio Yesu wa kweli, ni huyu tumemzoea mwenye macho ya upole na nywele ndefu za kuja nyuma, hata kama sio wa ukweli, si ndio Yesu tumemzoea huyo? Unakuta kwa sababu ya kuishiwa hata huyo Yesu huyo hatumweki. Unaweka bango lako hapo, unaweka picha yako Bishop Steve Mulenga. Eh? Au sijui nini, unaweza katika majina ya ajabu. Watu wakija wanaona picha yako, hawamuoni Yesu. Huku ni kuishiwa na uwepo. Si ndio? Hai. Daudi akasema kama ni hivi, kuanzia leo mimi na uwepo wa Bwana, basi acha niendelee na shughuli zangu. Lakini nisikilize, baada ya siku 90, mpira unachezwa kwa dakika ngapi? 90. Baada ya siku ngapi? 90, Biblia inasema Edomu Obedi akabarikiwa yeye na nyumba yake na vitu vyote. Vyote. Nimejaribu kusoma hiyo mistari inanishangaza. Hivi hii baraka ambayo watu wote waliiona ni ipi? Ni kweli tumebarikiwa baraka za rohoni? Si ni sawa jamani eh? Si sawa. Lakini kuna baraka ambazo watu wengine za rohoni hawazijui, hawawezi kuziona. Walizoziona mpaka zikapeka taarifa zikaenda kwa mfalme hazikuwa za rohoni tu. Waliona bwana vipi? Huyu jamaa kama ana ng'ombe, wale ng'ombe wanazaa mapacha sio wawili wawili, wanne wanne. Wakiangalia wanaona mambo mbona yamebadilika, huyu jamaa hana, yuko katika kiwango sio cha kawaida. Ndio baraka walizoziona zile, wakamwambia mfalme, bwana mfalme, kumekucha. Yule jamaa ambaye tuliacha sanduku lile sanduku limeleta baraka nyumbani kwake. Yule jamaa amebarikiwa kwa namna isiyo ya kawaida. Ay, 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 ay. Mungu wetu apewe sifa. Kuna baraka ambazo alibarikiwa yule bwana kwa kukaribisha nini? Uwepo wa Bwana, kulikaribisha sanduku la Bwana. Amebarikiwa na kila kitu. Hebu tusomee mambo ya Nyakati wa wangapi? Nyakati wa pili, Nyakati wa pili, no, Nyakati wa kwanza, mlango wa 20 mlango wa 26. Mlango wa 26. Unajua saa nyingine unaweza ukasoma hii mistari hata uelewi kinachozungumzwa ni nini. Unasema tu Obedi Edomu amebarikiwa, lakini hujui alibarikiwaje. Ngoja tuangalie. Nyakati wa kwanza 26 mstari wa 4, soma 4 5 6. 4 5 6 7. Hebu soma hapo.
Mambo ya Nyakati wa kwanza,
Soma, soma, soma tu, usirudie tena kueleza. Soma tu mtumishi wa Bwana.
Biblia inasema, naye Obedi Edomu alikuwa na wana: Shemaya mzaliwa wa kwanza, Yehozabadi wa pili, yao wa tatu, na Sakari wa nne, na Nathanaeli wa tano, Amieli wa sita, Isakari wa saba, Peulethai wa nane, kwa jinsi Mungu alivyombariki.
Aha, kumbe hata hao watoto ni kwa jinsi Mungu alivyofanya nini? Alivyombariki. Sasa wanatajwa mpaka watoto. Huyu jamaa alikuwa amezaa watoto 8. Mpaka watoto wanatajwa. Maana yake kuna baraka ambayo inatajwa hapo. Endelea.
Naye mwanawe Shemaya akamzalia wana aliowamiliki juu ya mbari ya baba yao, kwa kuwa walikuwa waume mashujaa.
Waume mashujaa. Hiyo ni moja ya baraka.
Wana wa Shemaya, Othni, Rafaeli na Obedi na Eliazabadi na nduguye walikuwa mashujaa Elihu na Semakia. Hao wote walikuwa wana wa Obedi Edomu, wao na wana wao na ndugu zao, watu hodari wawezao huo utumishi, watu wa Obedi Edomu 62. Naye Meshalemia alikuwa na wana na nduguze, watu mashujaa 18. Hosa naye wana wa Merari alikuwa na wana Shimri mkuu wao.
Aya, asante sana, asante sana. Hao wote, mstari wa 8, hao wote walikuwa wana wa Obedi Edom, wao na wana wao na ndugu zao, watu hodari wawezao huo utumishi, watu wa Obedi Edom 62. Hawa jamaa walikuwa hodari, walikuwa mashujaa, watu wawezao huo nini? Huo utumishi. Alafu walikuwa wamemilikishwa, yani ni watu ambao walibarikiwa. Ni hichi kikundi au ni hawa watu wa Edomu Obedi Mgitu. Huyu jamaa alikuwa amebarikiwa kwa sababu alikaribisha uwepo wa Bwana katika maisha yake. Aha. Sasa Daudi amekaa muda umeenda, akafikiria, nawezaje kuishi bila uwepo wa Bwana? Nawezaje kuendelea bila uwepo wa Bwana? Akaona hii kitu haiwezekani. Ndio sasa ninarudi kwenye ile pointi, nimemwona mtu atakayeupendeza nini? Moyo wangu. Yaani Daudi alikuwa ni mtu ambaye anapendeza moyo wa Mungu. Kwa vipi? Hata kama amekosea, Daudi habaki pale chini. Hasemi mimi nimekosea, basi mimi sifai, mimi ni takataka, mimi ni sisimisi. Daudi hakuwa na mpango wa namna hiyo. Daudi alipoona amekosea tu, kila mara Daudi, soma Biblia utaona kila mara Daudi alipokosea alijielekeza kwa nani? Kwa Bwana. Hata alipokuwa amefanya hilo kosa kwa mke wa Uria, nabii alipokuja kumwambia yule mtu ni wewe, Daudi akasema nimemfanyia Bwana nini? Dhambi. Daudi akatengeneza maisha yake. Yaani Daudi alikuwa sio mtu anayekubali kubaki pale pale. Tatizo kati ya Daudi na Sauli ni hili. Sauli alifanya makosa tena sio zaidi ya Daudi. Sauli alifanya makosa chini ya Daudi, hata kama aliua makuhani na nini na akaenda kwa waganga wa kienyeji. Kosa lake kubwa hakuwa na moyo wa toba. Unaona? Alipoambiwa hii kazi uliyofanya sio ya kwako, Samueli alipogeuka akavuta nini? Vazi la nani? La Samueli likafanya nini? Likararuka. Samueli akamwambia, na ufalme wako umefanya nini? Umeraruliwa. Unaona? Yaani hakuwa na moyo wa toba Sauli. Alipoambiwa akawaue Waamaleki aangamize, amemleta Agagi pamoja na ng'ombe. Alipoulizwa akasema tumevichukua hivi ili tumtolee Bwana nini? Sadaka. Akaambiwa sadaka na nini ni kama dhambi ya unyago na uchawi. Umekosa kuitii sauti ya nani? Sauti ya Bwana. Sijui kama tunakwenda pamoja jamani. Unaona, Sauli hakuwa na moyo wa toba. Lakini Daudi alikuwa ni mtu mwenye moyo wa nini? Wa toba. Yaani mtu ambaye anaupendeza moyo wa Mungu ni yule anapolisikia neno la Mungu anavunjika, moyo wake unavunjika, anamhitaji Mungu zaidi. Ndio maana Mungu anasema nimemuona Daudi mtu atakayeupendeza moyo wangu. Yaani ni moyo wa toba. Kila mara Daudi alikuwa na moyo wa toba. Soma kwenye Biblia sehemu zote. Soma kwenye Zaburi utashangaa. Zaburi ya 42 anasema kama vile ayala ayaoneavyo kiu maji ya mto, ndivyo nafsi yangu ionavyo kiu mbele za nani? Mbele za Bwana. Mara nyingine Daudi anasemaje? Anasema niende wapi nijifiche na uso wako? Nikienda juu wewe upo, nikienda kwenye bahari wewe upo. Daudi anasemaje? Yaani ni mtu ambaye moyo wake ni wa toba, yaani moyo wake ni wa unyenyekevu, ni mtu ambaye anashuka. Haleluya. Mungu wetu apewe sifa. Yaani mtu ambaye anashuka. Hata alipoambiwa Bwana hapa umekosea, Daudi hakuwa mbishi, alikuwa tayari amekubali. Sasa nataka nikwambie, Daudi akatafakari. Aliposikia miezi mitatu huyu bwana Edomu amebarikiwa, Daudi akasema hapana, narekebisha makosa yangu. Sasa ninarekebisha makosa yangu.
Siwezi kukaa bila uwepo wa Bwana, naenda kuchukua sanduku la nani? Sanduku la Bwana. Twende kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya 15 mstari wa kwanza na wa pili. Nyakati wa kwanza sura ya 15, soma mstari wa kwanza na wa pili. Sasa Daudi anaenda kuchukua sanduku mara ya ngapi? Mara ya pili. Mstari wa kwanza na wa pili. Nyakati wa kwanza sura ya 15 mstari wa kwanza na wa pili.
Basi Daudi akajifanyia nyumba katika mji wa Daudi.
Wewe unasoma wapi?
Nyakati wa kwanza sura ya 15.
Kweli?
Ndio.
Haya, soma.
Basi Daudi akajifanyia nyumba katika mji wa Daudi, akawapeleka tayari.
No. Soma vizuri.
Basi Daudi akajifanyia nyumba katika mji wa Daudi, akapaweka tayari mahali kwa ajili ya sanduku la Mungu, akalipigia hema.
Simama hivyo hivyo. Basi Daudi akafanya nini? Akapaweka tayari mahali ambapo atakapoliweka sanduku la nani? Alafu akapiga na nini? Aha. Mara ya kwanza alipokuwa anaenda kulichukua sanduku la Bwana, maana yake hakuweka mahali litakapo keti. Umenikamata eh? Wewe kibiriti wa miaka mingi. Unaona? Mara ya kwanza alipokuwa anakwenda kulichukua sanduku la Bwana, Daudi alienda kama mfalme. Si ndio eh? Ah. Jamani, tunaelewana? Alienda kama nani? Mfalme, akaenda kifalme. Unajua mfalme ana watu wamemwandama na nini, halafu anaenda kuchukua sanduku la nani? Sanduku la Bwana. Na shughuli zikafanya nini? Zikabadilika. Mambo hayakwenda sawa. Sasa mara ya pili Daudi anaenda kulichukua sanduku la Bwana. Amejitafakari, amejihoji, akaona nilimkosea Mungu mara ya kwanza kwenda kulichukua sanduku la Bwana. Lakini hiyo hainifanyi mimi nikwame, ninaenda mara ya pili. Sasa mara ya pili ninayokwenda sitaweza kulichukua sanduku la Bwana kabla sijajua nitaliweka wapi. Tungemuuliza Daudi mara ya kwanza, hivi ulivyokuwa unakwenda kulichukua ungeliweka kwenye chumbani kwako au ungeliweka wapi hilo sanduku? Tungejiuliza maswali kama hayo. Yaani alichukulia alirahisisha tu kama haya mambo ni ya kirahisi rahisi tu haya mambo, wala hayana maana. Ndio maana tumepatana jamani, tuna siku, kila siku ina zamu ya watu wa kuomba kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya mji wa Tanga, kwa ajili ya huduma zetu, kwa ajili ya mambo tunatakiwa kukutana nayo, na hatutaacha hivyo mpaka Yesu atakapofanya nini? Afadhali kuna amena kidogo zimeongezeka hapo. Yaani Daudi hakuona, alienda tu kama kinamna fulani, hakuwa na uzito, hakuchukulia uzito. Unaweza kuambiwa bwana utahubiri Jumapili. Najua na watu wengi sana, hata mzee Mligo ni mmoja wapo na wengine wengi. Mtu anasema hapana hapana. Hapana, naona sina muda. Hapana, utahubiri. Anasema sana mzee, niko kazini mzee, nikiangalia yani sina nafasi ya kujitayarisha. Kwa nini? Sasa sio vitu vya kirahisi rahisi eh? Si ndio eh? Yaani sio vitu vya kuchukua tu kwamba tunakuja tukuhubiri. Lazima ujue kwamba nataka niende mbele za Bwana, Mungu anipe neema, kitu ambacho kinaweza kikanisaidia mimi na watu wengine. Kwa Daudi akaenda tu. Swali langu linajiuliza, kwa nini mara ya kwanza hakutengeneza mahali? Endelea kusoma. Mstari wa pili.
Ndipo Daudi akasema, haimpasi mtu awaye yote kulichukua sanduku la Mungu isipokuwa Walawi peke yao,
Sasa Daudi amegundua kumbe sanduku la Bwana halichukuliwi tu kienyeji, kuna watu wanaohusika na sanduku hilo.
kwa kuwa hao ndio aliowachagua Bwana ili walichukue sanduku la Mungu na kumtumikia daima.
Aha, umegundua sasa eh? Umegundua eh? Umegundua kosa la mtu aliyefurikishwa kule, alikuwa hahusiki kwenye sanduku na Daudi hakujali hayo mambo, aliwapeleka watu. Kwa lugha nyingine naweza nikasema kifo cha yule bwana Daudi alikuwa anafanya nini? Anahusika. Lakini awamu ya pili Daudi anasema hapana, nitatengeneza Mahali, nitaweka hema, nitapatayarisha mahali. Biblia inasema maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi linatoka kwa nani? Kwa Bwana. Yaani unaandaa hata unapokuja kanisani huji tu kwa sababu ni ibada. Tangu jana Jumamosi au Ijumaa au Alhamisi au Jumatatu unajiandaa kwa kuja kanisani. Ikifika jana Jumamosi ndio kabisa unajiweka mwenyewe mbele za Bwana, Mungu nisaidie ninapoenda kanisani kwenye ibada leo, kama Mungu ataniongoza mahali popote kwenye ibada, Bwana naomba ukutane na maisha yangu. Bwana ukaniinue kutoka hatua moja nilionayo. Si hivyo tu Bwana, ukatubarikie na wote watakao kuwa mahali pale. Huyo atakayehudumu neno la Bwana, hizo shuhuda tutakazosikiliza, waimbaji watakavyoimba, watoto wadogo, ewe Mungu wa mbingu na nchi, ukutane na mimi kabla sijakutana na wewe. Kama kila mtu angetoka nyumbani kwa mpango huo, tukawa namna hiyo, tukifika hapa, kwa nini Bwana asitelemke? Nasema kwa nini Bwana asishuke jamani? Hiyo tumeandaa nini? Mahali. Unakuwa umeshaandaa mahali. Endelea. Mstari wa 13. Mstari wa 13.
Mstari wa 13. Kwani kwa sababu ninyi hamkuchukua safari ya kwanza,
Ehe, kwa sababu ninyi hamkuchukua safari ya ngapi? Aha.
Bwana Mungu wetu alitufurikia, kwa maana hatukumtafuta sawasawa na sheria.
Daudi anasema mnajua ninyi ile safari ya kwanza ninyi makuhani hamkuchukua ili sanduku, Bwana alifanya nini? Mbona hamsemi jamani? Ha? Eh? Hatuku? Yani Daudi anasema ile safari ya kwanza, soma huo mstari, soma huo mstari. Soma huo mstari.
Kwani kwa sababu ninyi hamkulichukua safari ya kwanza,
Kuna ile safari ya kwanza wale Walawi hawakufanya nini?
hawakulichukua.
Hawakulichukua.
Bwana Mungu wetu alitufurikia.
Unaona, hasemi alimfurikia kwa maana ya Uza, anasema Bwana Mungu wetu alifanya nini? Alitufurikia, kwa sababu Daudi anaona lile kosa na yeye anafanya nini? Anahusika. Yaani ndio Mungu alimpenda Daudi sana. Mtakumbuka kuna kesi fulani ilitokea ya Daudi na Mungu akamuuliza Daudi, chagua mambo matatu. Upigwe na maadui au mimi nikushambulie au sijui kuko na njaa muda wa siku ngapi? Siku tatu. Daudi akafanya mahesabu akasema, hapana mzee, afadhali nianguke mikononi mwako. Mzee akashuka, akaua Waisraeli wa kutosha. Alipowaua Daudi akaja kwa Mungu akamwambia, mzee, inakuwaje bwana? Kwani hawa ndio waliokosa? Hawa kondoo hawana makosa, nishughulikie mimi mwenyewe. Yaani Daudi ana moyo uliopondeka. Ndio ule moyo Mungu anasema hivi, mtu huyu ataupendeza nini? Moyo wangu. Yaani mtu anayeupendeza moyo wa Mungu ni yule mtu anaona ni kama amekosa, ananyenyekea, anavunjika, anakubali, hapa mimi nimefanya nini? Nimekosa. Ndio kisa cha Mungu kusema nimemwona Daudi mtu atakayeupendeza nini? Moyo wake. Kwamba Mungu, moyo uliopondeka utaudharau. Daudi kila mara akigundua hapa sio sawa sawa, na akasema jamani, ninyi hamkuwepo mara ya kwanza pale Bwana alipofanya nini? Alipotufurikia. Soma mstari wa 10 na ngapi? Soma mstari wa 15. Soma mstari wa 15 tusikilize.
Mstari wa 15.
Aha.
Na wana wa Lawi wakalichukua sanduku la Mungu
Wana wa Lawi, sikiliza sasa, sio Uza. Wana wa Lawi wakalichukua sanduku la nani? Ehe.
mabegani mwao
Mabegani mwao, ndio taratibu ilivyokuwa.
kwa miti yake.
Aha, kumbe sanduku alibebwi na ng'ombe, lina miti maalum ambayo ilikuwa inafanya nini? Jamani, tunaelewana? Mimi ninatoa jasho hapa jamani. Unanielewa? Eh? Kumbe sanduku alibebwi na nini? Na ng'ombe. Nisikilize, sanduku la Bwana lilikuwa ni takatifu. Ng'ombe kwa kawaida, hawa ng'ombe tuliowaona, haitapita dakika 10 bila kuhakikisha wameloanisha ile sehemu wanayokwenda. Si ni kawaida jamani? Nashindwa kutumia hiyo lugha vizuri isije ikakuchefua chefua. Eh? Usi unanielewa? Yaani wakienda hivi dakika 10 watakuwa wamefanya nini? Wamejisaidia, wameweka kinyesi, labda hiyo inakaa vizuri, si ndio?
Sasa hebu fikiri hivi kweli sanduku la Bwana, sanduku la Bwana ambalo lilikuwa ni sanduku takatifu, leo limebebwa na ng'ombe. Baada ya dakika 5 ng'ombe unafikiri Mungu angekuwaje na hili sanduku? Yaani Daudi hakujua hiki taratibu. Soma Kutoka 25 mstari wa 14. Wewe baki hapo hapo, wewe baki hapo hapo. Mama fungulie Kutoka 15 mstari wa 25 14. Au kama utachelewa mtu mwingine. Haya, wainjilisti hapo nyuma, Kutoka 25 mstari wa 14. Twende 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 haraka, twende haraka, masaa yamekimbia. Kutoka 25 mstari wa 14, aliyopaona asome. Haya, ngoja mchungaji kutoka Same atusaidie. Hebu Hebu mpe mic, mpe mic, mpe mic. Sikiliza, sikiliza taratibu za zile sanduku linavyobebwa. Soma mtumishi wa Bwana.
Nawe tia nia hiyo miti katika vile vikuku vilivyo katika pande mbili za sanduku, ili kulichukua hilo sanduku.
Aha. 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 Kumbe ile miti sanduku lilikuwa linachukua, kuna miti maalumu ndio lilikuwa linabebwa. Halibebwi na ng'ombe, linabebwa mabegani, na wanaobeba ni taifa la nini? La Walawi, sio ng'ombe. Ningekufundisha habari ya ng'ombe siku moja ungeshangaa sana. Biblia anasema zizi huwa safi kama ng'ombe hawapo. Si unafahamu eh? Na wana wa Israeli walisemaje? Walisema huyo Musa amechelewa huko alikokwenda, wakamzidi Haruni. Musa amechelewa, tutengenezee Mungu wetu. Unajua Mungu aliyetengenezwa ni Mungu gani? Ng'ombe akatokea pale, ng'ombe akawekwa. Kwa hiyo ukicheza na Mungu kwenye maeneo yake hamuendani. Kwa hiyo Mungu akaona, Daudi wewe huelewi huyo ng'ombe na kuna watu wengine wanaabudu ng'ombe, si ndio? Tuwaache hao tusije tukakosana nao. Lakini unaona ng'ombe alishaanza na shughuli ambazo sio nzuri. Kwa hiyo isingekuwa haki ng'ombe kubeba nini? Sanduku la Bwana. Mungu aliweka utaratibu sanduku linavyobebwa. Makuhani wana fimbo zake ambazo wanabebea nani? Wanabebea lile sanduku. Kwa hiyo Daudi mara ya kwanza alikwenda na nini? Na ng'ombe. Mungu akawa anamwangalia tu Daudi kwamba wewe Daudi hujanifahamu eh? Unafikiri kwa namna hiyo utaniletea utasogea nyumbani kwako? Ndio shughuli zikatokea. Mara ya pili Daudi anarudi. Nampenda Daudi kwa sababu anajua kwa Mungu yeye ni mwanadamu, anahitaji msaada wa Mungu. Mara ya pili Daudi anarudi anasema hapana. Sasa hatutalichukua sanduku la Bwana hivi hivi, tunatengeneza eneo, tunaweka hema, naweka mahali ambapo sanduku litakapokuja kutulia. Haleluya. Alafu Walawi ninyi ndio mnahusika kwenye kufanya nini? Kwenye lichukua sanduku la Bwana. Alafu nyinyi mnajua wakati ule hamkuenda Bwana alipotufurikia. Sasa jamani tujiunge pamoja twende. Lakini namna gani tunakwenda? Tunasoma hapo kwenye Mambo ya Nyakati 15:15. Walawi wakaja na zile fimbo za kubebea lile sanduku. Kule Kutoka 25 14, Mungu alipokuwa anamuelekeza Musa na Haruni namna sanduku la agano linavyobebwa, ndio alikuwa anamuonyesha kwamba taratibu zake ziko hivyo. Soma mstari wa 14.
Mstari wa 14. Basi makuhani na Walawi wakajitakasa ili wapate kulipandisha sanduku la Bwana Mungu wa Israeli.
Kumbe hata hivyo, pamoja na kwamba walikuwa na hizo fimbo za kulibebea, bado walikuwa wanahitaji utakaso. Haleluya. Dalili mmojawapo ya kuhitaji uwepo wa Bwana katika kanisa, katika maisha ya mtu binafsi, dalili ya kwanza tunahitaji utakaso kwa nani jamani? Kwa Mungu. Tunahitaji utakaso. Bwana atutakase, Bwana atusafishe, Bwana atuoshe, atufanye vyombo vinavyofaa kwa ajili ya kubeba utukufu wake. Kwa hiyo makuhani wakafanya nini? Wakajitakasa. Kwa sababu ya muda kaa, acha nimalizie kwa maneno haya. Daudi akaenda na hawa watu. Soma mstari wa 16. Soma mstari wa 16.
Mstari wa 16.
Aha.
Kisha Daudi akamwambia mkuu wa Walawi kwamba awaagize ndugu zao waimbaji pamoja na vyombo vyao kupaza sauti kwa furaha
Aha. Kumbe ngoja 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 ngoja, twende taratibu. Kumbe Daudi alijua kuna watu wenye huduma ya sifa, wakina Asafu. Akawaambia haya waimbaji pamoja na vyombo vyao. Aha.
vya kupiga ngoma na vinanda na filimbi.
Ngoja usiende haraka haraka mwalimu. Twende taratibu. Hebu rudia huo mstari.
Narudia.
Kisha Daudi akamwambia mkuu wa Walawi
Kisha Daudi akamwambia mkuu wa Walawi, kiongozi wa sifa,
kwamba awaagize ndugu zao waimbaji
awaagize waimbaji ndugu zao
pamoja na vyombo vyao
pamoja na vyombo vyao vya kupiga ngoma, vinanda na vinubi na matoazi.
vya kupiga ngoma, vinanda na vinubi na matoazi, wazivipige kwa kupaza sauti kwa furaha.
Kumbe sio kidogo kidogo, vipigwe kwa kupaza sauti. Kwa nini? Kwa furaha. Bwana Yesu apewe sifa. Mpango ukafanya nini? Ukawekwa. Kaa sasa. Mpango ukawekwa. Daudi sasa ndio anakwenda sasa, amechukua Walawi, wametangulia. Nisikilize napomalizia. Kwa sababu Daudi anahitaji uwepo wa Bwana katika maisha yake. Anahitaji uwepo wa Bwana katika taifa la Israeli. Anahitaji uwepo wa Bwana katika huduma anayofanya. Anahitaji uwepo wa Bwana katika kila jambo. Anagundua pamoja na kazi nilionayo, nafasi nilionayo, maisha nilionayo, huduma nilionayo, bila uwepo wa Bwana mimi si kitu. Sio kitu. Uaskofu bila uwepo wa Bwana sio kitu. Uchungaji bila uwepo wa Bwana sio kitu. Utabaki kwenye nafasi, nitabaki kwenye nafasi. Unabii, utume, ualimu, chochote kile bila uwepo wa Bwana hakuna maana yoyote. Daudi akaona hivi vinabaki pembeni, nahitaji uwepo wako. Wapendwa, kama kanisa tunahitaji uwepo wa Bwana. Nasema kama kanisa tunahitaji uwepo wa Bwana. Katika kila nafasi ulionayo, katika kila nafasi nilionayo, katika maisha yangu yote, katika maisha yako yote, kwenye kazi, kwenye biashara, unahitaji uwepo wa Bwana. Uwepo wa Bwana huwa unavuta vitu, huwa unafungua vitu, huwa unakuweka wewe kuwa na mawasiliano yako na Mungu katika maisha yako. Daudi akafanya utaratibu mara ya pili, akaenda kalifuata sanduku la Bwana. Sikiliza nikwambie, mara ya pili Daudi haendi na cheo chake. Mara ya pili Daudi haendi kama mfalme. Ila nisikilize, alikuwa amevaa nguo za kifalme, amevaa na ivera, mavazi ambayo wafalme wanavaa. Walipokuwa wanakwenda namna hii, utapata muda utasoma kwa wakati wako. Mambo ya Nyakati ile sura ya 27, kama sikosei, sura ya 27, Biblia inasema hivi, nisikilize sasa. Biblia inasema kila walipokuwa wanakwenda kulichukua lile sanduku la Bwana, wakati Walawi wamechukua, watu wakienda hatua sita, Daudi anachinja kinono. Wakienda hatua sita, Daudi anachinja nini? Anachinja kinono. Kulikuwa kuna watu wanatoa dhabihu, wanatoa sadaka. Imeandikwa walichinja kondoo 700, kondoo saba, kondoo saba au 700, kondoo saba pamoja na ng'ombe saba walichinjwa katika ule msafara. Daudi akajua kunahitaji utakaso. Sisi hatuna haja ya kuchinja kondoo, hatuna haja ya kuchinja mbuzi tena, kwa sababu mwana kondoo wa Bwana alishachinjwa kwa ajili ya makosa yetu. Yesu Kristo alishachinjwa. Tuna haki sisi kuingia nyuani mwa Bwana kwa moyo wa furaha. Tuna haki sisi kuingia nyuani mwa Bwana kwa moyo wa kupenda na kumsifu Bwana, na Bwana ashuke. Daudi akawa ameenda, nisikilize, akaacha ufalme wake, akaacha nafasi aliyonayo, akawaambia watu wa sifa, pigeni sauti zenu kwa nguvu, vinanda vipigwe kwa nguvu, muimbe kwa sauti kubwa. Watu wakawa wanaimba. Jamani, sifa pia ni za muhimu sana kanisani. Labda ni wanakwaya tu ndio wamesema amina, hata kama Hango sio mwanakwaya. Nasema sifa ni za muhimu sana kanisani. Kwa nini tunazipunguza wakati mwingine? Ni kwa sababu sisi wenyewe tumekauka. Naona, lakini tukiachilia mtiririko huo ukaendelea, unaweza ukashangaa tunapomsifu Bwana, imeandikwa Mungu anaketi kwenye nini? Kwenye sifa. Anashuka, anatembelea watu. Labda hata mimi leo nisingehubiri lisaa lizima hapa, ningehubiri labda dakika 20 tu au 25, mambo yangekuwa yamesha kwenda tofauti. Halo, Mungu wetu apewe sifa. Nakumbuka enzi zile, lakini sitaki zile ziwe enzi zile, nataka enzi za sasa. Haleluya, jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nakumbuka enzi zile, lakini sitaki ziwe enzi za sasa. Sitaki ziwe enzi zile, nataka enzi za sasa. Tunamhitaji Bwana na nguvu yake sasa. Haleluya, jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nakumbuka nilikuwa nahubiri kule Kyela, nikiwa na askofu mmoja anaitwa Mwandamelela, mkutano wa Injili pale kati kati ya wilaya. Tulikuwa na mapigano, kwaya wanaimba. Siku ya kwanza Tumehubiri pale, neema ya Bwana ikashuka, uwepo wa Bwana ukateremka usio wa kawaida. Watu wale wanaouza biashara ya pombe za kienyeji pale pale wilayani Kyela, wateja wote wakaondoka kwenye kunywa pombe, wote wakaja mkutanoni siku ya kwanza. Walipokuja kwenye mkutano pale tangu saa 9 mpaka saa 12 hawakuondoka. Wateja wote wakifika pale wanauliza wenzao wako wapi, wanaambiwa wako kwenye mkutano. Neema ya Bwana ikashuka isiyo ya kawaida siku ya kwanza. Wale wauza pombe, pombe zao zikaharibika. Siku ya pili pombe zao zikaharibika. Siku ya tatu pombe zao zikaharibika. Siku ya nne wakaenda kwa mkuu wa wilaya, wakamwambia mkuu wa wilaya, nenda kasimamisha ule mkutano, maana sisi pesa zetu, biashara zetu ndio zinafanya tuishi na watoto wetu. Leo ni siku ya nne, siku ya tatu zimepita, leo ni ya nne, hakuna wateja. Wateja wote wanakwenda kwenye ule mkutano kule. Mkuu wa wilaya akatuma watu wakaja kumwambia mzee Mwandamelela. Mzee Mwandamelela akamwambia kila mtu na biashara yake, hapa tuna biashara ya Injili na wao waendelee na biashara zao kule. Ikabidi mkuu wa wilaya aje amuonye mzee Mwandamelela kwamba hapana, hii mikutano imeharibia watu wote, sasa mbadilishe. Na mzee yule alikuwa nganga. Nikaja nikaulizwa mimi nikasema, hapa tunaendelea kama alivyosema askofu, kila mtu na biashara yake, mtu atauza kwa kadiri atakavyokuwa anatangaza biashara yake. Sisi tunatangaza habari ya mwanamume aitwaye Yesu Kristo, simba wa kabila la Judea. Hizo enzi zinanisisimua, zinanikumbusha. Nauliza, Mungu uko wapi leo? Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nilikuwa nahubiri hapo TAG. Hapo panaitwaje siku hizi, pamekuwa pana mji pale. Mwembe nini? Mwembe Mawazo. Palikuwa hakuna nyumba pale, hilo eneo lote la Mwembe Mawazo palikuwa hapana nyumba. Na nilikuwa natoka Mombo ninakaribishwa Tanga kuja kuhubiri. Nimehubiri pale mara kadhaa tukiwa na Bishop Dedu. Na nikawa natamka maneno ya baraka mahali pale na kuambia watu Mungu atabadilisha mahali hapa na watu watabadilishwa, watu wakawa wanaokoka, watu wanaponywa. Leo mahali pale pamebadilika, hapako vile palikuwa. Najaribu kusema yule Mungu yuko wapi? Nilienda kuhubiri Mbagala rangi tatu tukiwa na Rodrick Mbwambo. Nimehubiri siku ya kwanza, tumemaliza mkutano, tumerudi siku ya pili, tunafika pale tunakuta jukwaa limeibiwa. Rodrick ananiambia jamaa wameiba jukwaa. Yaani mbao zote zimefunguliwa usiku na jukwaa hakuna. Nikapanda kwenye pickup ya Rodrick Mbwambo nikasimama nikasema ninamhubiri Yesu aliye hai. Kuna wanaume walichukua sanduku la Bwana wakaenda nalo, liliwapiga majipu wakalirudisha. Mimi siwalaani hapa. Kabla sijamaliza mkutano huu, mbao jukwaa lirudi hapa. Nikasimama nikahubiri habari za kitabu cha Danieli, habari za Mene Mene Tekeli na Peres. Kabla sijamaliza dakika 20, kenta imesimama inashusha mbao ambazo zilikuwa zimeibiwa. Yule Mungu yuko wapi? Huyo Mungu yuko wapi? Nimehubiri pale Kihonda kwa Mzee Ngezi. Nimehubiri mahali pale mkutano wa siku ya kwanza, barabara imefungwa, na ile ni barabara kubwa inayokwenda wapi? Inayokwenda Dodoma. Magari hayawezi, watu wamejazana, wanashindwa, magari yamesimama kwa sababu kuna mtu anahubiri habari njema za Yesu Kristo. Nazungumzia uwepo wa Bwana ulikuwa unashuka kwa kiwango kisicho cha kawaida. Nimehubiri Korogwe mkutano wa vijana. Nahubiri mkutano ule, mganga wa kienyeji yuko huko nyumba mwisho, tulikuwa tunatumia zile horn speaker. Anasikia habari njema inahubiriwa, anakuja na mikoba yake kutubu, wala sio kutishwa kwamba sijui wachawi nyinyi ni takataka, wachawi hamna adabu. Haikuwa hivyo. Ni Yesu Kristo mwenye uweza, Yesu Kristo anayeokoa, Yesu Kristo simba wa kabila la Judea. Mtu anachukua sanduku lake la uchawi analileta. Najiuliza, Mungu yule yuko wapi? Nataka tuungane pamoja, twende mara ya pili kuchukua uwepo wa Bwana. Nasema twende mara ya pili tukachukua uwepo wa Bwana. Uwepo wa Bwana upo. Ningeweza kutoa shuhuda nyingi sana. Nimehubiri Kenya, kule mji wa Thika, pale Moi Garden. Sasa hivi ni majumba yamejengwa kwa wale mnaishi Kenya. Hakuna tena, hakuna kiwanja. Nimehubiri hapo, nimehubiri stadium. Nimehubiri mwaka 91 pale, 90 nimeanza kuhubiri, 91 nimeenda kuhubiri mkutano, wakati ule ndio vyama vingi nao wanaanza kule Kenya. Ninaenda nahubiri, nimefikisha dakika 30, nakaribisha watu wakuja kutubu, askari na mashine gani wamebeba, wanakuja kutubu kwa machozi huku wameshika silaha. Na nimewaambia watu wafunge macho. Sheria askari huwa afungagi macho, lakini askari kafunga macho kwa sababu uwepo wa Bwana umeshuka.
Wewe ni shahidi unayenisikiliza hapa, ulikuwa huombi hivyo unavyoomba sasa hivi. Swala la kufunga ulikuwa ulazimishi, siku hizi umesahau maombi ya kufunga. Siku hizi unakumbuka tu kuombea ugali na sambusa, hizo hujasahau, lakini umeshuka kiroho. Hata unajikaza tu kuja kanisani. Inawezekana hata leo hapa umekuja kanisani kwa kujikaza sana. Yaani umeamka umechoka, una hamu ya kuja kanisani. Unajikaza, huna muda wa kuomba, huna muda wa kumtafuta Mungu. Kutoa kwako imekuwa ni ngumu, hata fungu la 10 unaiba, hata una muda wa kutoa sadaka, hata kutoa nafsi yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu uwepo wa Bwana tumefanya nini? Tumeuacha. Lakini kama moyo wa Daudi, kama vile Mungu alivyosema, nimeona mtu atakayeupendeza moyo wako. Twende mbele ya Mungu kwa toba, twende mbele za Mungu kwa utakaso, twende mbele za Mungu kwa unyenyekevu, tukachukua lile sanduku la Bwana. Daudi alipoona sanduku la Bwana linakuja, akawa anachinja kinono. Biblia yangu inaniambia Daudi akacheza, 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 na unajua alikuwa amevaa mavazi ya kifalme, na miongoni mwa mavazi alikuwa amevaa, alikuwa amevaa naivera. Naivera ikaanguka chini. Kuna mhubiri mmoja akahubiri akasema Daudi alicheza akawa uchi. Ni kwa sababu hajui maandiko wala hajui namna ya kutafuta maandiko. Hakuwa uchi, isipokuwa yale mavazi ya kifalme yalifanya nini? Yalianguka. Sijui kama mmeona wale mapristi wa Roman Catholic, si unaona eh? Wana mamikanda kanda mengi wamevaa hivi, na manabii siku hizi hawa manabii feki feki siku hizi unakuta wamevaa vitu vingi vya ajabu ajabu na vitu yani kuleta msisimko fulani. Sasa naivera huwa inavaliwa na ikaanguka. Sasa nisikilize ninapomaliza. Mke wake alikuwa dirishani akachungulia, akasema, oh, mwanamume yule amekuwa baradhuli yule, mbona ananiaibisha baba yule eh? Wewe mume wako akicheza hapo unaona anakuaibisha eh? Hapa ni mbele za Bwana. Halo. Sifa zikianza hapa, Roho Mtakatifu akishuka, usingoje kuambiwa njoo mbele. Wewe nichezee Bwana. Ikiisha hapa rudi kwenye nafasi yako. Hata mimi ikiisha hapa narudi kwenye nini? Kwenye nafasi yangu. Hata kama hatutafanya leo, lakini nataka nikuandae. Natengeneza nini ile hema. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tukiwa mbele za Bwana wote tunakuwa watu wa kawaida tu. Si unajua kuna watu wako huku wana manyota yao mengi tu hapa, lakini wako kwenye viti. Hata wewe ukifika ofisini kwao, hata mimi nikifika ofisini kwao lazima nifikirie naingiaje hapa. Lakini hapa tuko mbele na nani? Mbele za Bwana. Nyota zote zimewekwa wapi? Zimewekwa chini. Nataka niseme nini? Wakati anacheza Daudi, anacheza mbele za Bwana, anacheza mbele za Bwana, anacheza, anacheza, akimtukuza Bwana, yeye amtukuzi mtu mwingine, anacheza na Ivera akafanya nini? Ikaanguka. Mke wake akatazama, imeandikwa hivi hivi, akasema yule mwanamume amenidhalilisha, amekuwa kama baradhuli, ngoja aje nyumbani alafu nitashughulika naye. Kwa nini Daudi amekuja kwa unyenyekevu? Sasa ameondoa kiburi, ameondoa yeye sio mfalme, isipokuwa mfalme ni Bwana wa mabwana. Nasema isipokuwa mfalme ni Bwana wa mabwana. Shida ya Daudi ni nini? Anataka uwepo wa Bwana uje wapi? Nyumbani mwake. Biblia inasema Daudi alipomaliza akawachinjia watu nyama, akawapa kila watu zawadi, akawapa mkate, halafu akawabariki watu wote. Watu wakatoka wamebarikia. Biblia inasema kwamba kuanzia pale Daudi ufalme wake ukastarehe. Aliporudi nyumbani, mama akamwambia, hivi wewe ulikuwaje leo mpaka unajidhalilisha mbele za watu? Daudi hakumdharau mke wake, akamwambia, mama nisikilize, nikiwa mbele za Bwana ninakuwa dhaifu, lakini wale vijana uliowaona wataniheshimu. Kwa hiyo mimi nilikuwa mbele za Bwana, ule ufalme ambao baba yako aliuchukua mimi Bwana amenipa. Kwa hiyo nikiwa mbele zake mimi ni dhaifu. Maandiko yanasema yule mama akaachwa. Sio akaachwa ili kuachika, akapata shida fulani kuanzia wakati ule. Lakini pointi yangu sio ile shida. Pointi yangu ni maelezo ya Daudi. Mungu amemuona Daudi mtu atakayeupendeza moyo wake. Nataka nikwambie, inawezekana ulikosea wakati fulani, usijihukumu. Bwana Yesu apewe sifa. Usikae kwenye hayo makosa, utajichelewesha. Huwa shetani ana ujinga fulani, akikupa jambo fulani ukawa umekosea, anataka kukukandamiza pale pale. Ukitaka kuinuka labda anakuambia si ulikosea wewe. Si Daudi alikuwa mtu wa toba, mtu wa utakaso, alafu baadaye akaendelea mbele na safari. Mtu aliyependeza moyo wa Mungu ni mtu mwenye moyo wa toba na unyenyekevu. Kanisa, tunahitaji uwepo wa Bwana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tukikumbuka wazee wetu waliolala, wakina mzee Andrea Shimba walivyotembea na uwepo wa Bwana, tunashangaa sana. Wakina mzee Klola, Walipotembea na uwepo wa Bwana tunashangaa sana. Wakina mzee Emmanuel Lazaro walivyotembea na uwepo wa Bwana tunashangaa sana. Wakina mzee Simon Kakete waliotembea na uwepo wa Bwana tunashangaa sana. Tunapoona mambo waliotembea nao, hawakuwa na muda wa kubeba machupa, hawakuwa na muda wa kubeba chumvi, hawakuwa na muda wa kubeba vitambaa. Walilibeba jina la Bwana Yesu Kristo. Waliponena miujiza ilitokea, ishara zilifanyika, maajabu yalitendeka. Huyo Mungu hajabadilika, yupo hata leo. Unaweza ukalikaribisha sanduku la Bwana katika maisha yako. Sanduku la Bwana la leo ni Roho Mtakatifu katika maisha yako. Simama kwa miguu yako. Uninyunyiziaye maji. Hallelujah. Oh, hallelujah. Parabos. Rako sakarabo. Inua mikono yako, inua mikono yako. Si wangu ana kupenda na kupenda si wangu ana kupenda. Hebu mwite Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu aje kwenye maisha yako. Mwambie Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu aje kwenye kazi yako. Mwambie Roho Mtakatifu ninakupenda. Roko shakaraba, robo shakaraba baba, rababa shakaya, robo baba baba, rika sakaraba, tarara saraba saraba, rika sakaba baba. Itawepo Bwana, itawepo Bwana, itawepo Bwana, itawepo Bwana katika maisha yako. Itawepo Bwana katika maisha yako. Roko sakarababa, torobabosh, rika sakayandarababosh, rabababa sakaya, rapapapa sakaya. Bwana tutembelee kwa upya, tutembelee kwa upya, tutembelee kwa upya Bwana, tutembelee kwa upya, tutembelee kwa upya, tutembelee kwa upya. Mhitaji Roho Mtakatifu, ruhusu uwepo wa Bwana katika maisha yako. Mwambie Bwana anakuhitaji. Bwana atabariki huduma yako. Bwana atakupa maono. Bwana atakupa mafunuo. Bwana atabariki ndoa yako. Bwana atabariki watoto wako. Bwana atabariki kazi yako. Bwana atakubarikia. Sio Edomu peke yake. Bwana atakubariki mchana wa leo. Bwana atakuponya. Bwana atamfungua kila aliyefungwa. Uwepo wa Bwana unafungua nira. Uwepo wa Bwana unakata nira. Uwepo wa Bwana unaleta baraka. Mungu anaenda kubariki maisha yako. Karibisha uwepo wa Bwana. Rabasaka rababa torobosaka yarababa tororobosaka rababa shakaria roko sakaraba
Roho Mtakatifu, tujazilize tena, furika ndani yetu Roho Bwana, furika ndani yetu Roho.
urabasaka.
Kasakarababas. Roko sakababa. Ribababa sakayaborias. Toriababa satorobo. Yes, yes, yes. Riba shakarababa. Rika sakayanarababas. Rida namasanto yarabasarara. Rika takabosakayanamoka.
Wewe uongezeke, mimi nipungue. Wewe uongezeke,
Uongezeke sana. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Hallelujah. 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 Glory shakarabos. Hallelujah. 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 Yesu Kristo. Hallelujah. Amen. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya ibada hii na mkutano huu. Wabariki watu wako, tubariki sote Bwana. Tunapomaliza ibada hii, tunaomba neema yako Mungu. Roho yako Mtakatifu afanye kazi ya kutukumbusha, kutupasha habari, ili Mungu tufikie yale malengo na makusudi uliyokusudia kwa maisha yetu. Wabariki wanaume hawa na wanawake hawa, watendee mema. Wewe Mungu unastahili sifa, wewe Mungu unastahili utukufu. Asante Bwana, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba na kushukuru. Amen.